Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi alladhi farada alayna ta'alluma shara'i'il Islam wa ma'rifata sahihil mu'amalati wa fasidiha li ta'rifil halali wal haram, wa ja'ala mala man 'alima dhalika wa 'amila bihi al-khuluda fi daris salam, wa ja'ala masira man khalafahu wa 'asahu daral intiqam. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu al-mannanu bin ni'amil jisam, wa ashhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluhu arsalahu rahmatan lil anam, wa ala alihi wa sahbihi al-bararati al-kiram. Amma ba'du, ikhwatal iman. Ama baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma kiongozi wa umma mwalimu wetu Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Leo insha Allahu taala katika darasa yetu ya kuhusiana na ibada ya sala tunaangalia swalatul jamaati lilurati, swala ya jamaa kwa wale ambao watakuwa wapo uchi au hawana mavazi. Hii ndio maudhui ambayo tutaanza nao katika somo letu la leo insha Allahu taala. Almas'alatu alula, tuangalie masala ya kwanza katika hii swala ya jamaa kwa wale ambao kwamba watakuwa wapo uchi. Sifatu salati aljamaati lilurati, sifa ya swala ya jamaa kwa wale ambao watakuwa wapo uchi, hawana nguo. Aluratu yusalluna jama'atan safan wahida, watu waliokuwa uchi wataswali kwa jamaa, wataswali kwa pamoja, lakini wakiwa kwenye swafu moja. Tuelewane vizuri hapa eh? Swala ya jamaa ya wale ambao watakuwa wapo uchi wataswali swafu hiyo moja. Wayaqumu imamuhum wastahum, na atasimama imamu wao, kiongozi wao, katikati ya ile swafu. Tumeelewana? Kama ushawahi kuona swala ya jamaa ya wanawake, imamu wao huwa anasimama katikati ya swafu ya mbele. Kwa hiyo wale ambao wanaume watakuwa wapo uchi, hawana mavazi, imetokea dharura wakakosa yale mavazi, wataswali kwa jamaa, lakini imamu wao atasimama katikati ya ile swafu. Tumeelewana? Tutakuja angalia hikima ni ipi. Wa hadha madhhabu Shafi'iyati, haya ndiyo madhehebu ya Imami Shafi'i, wal Hanabila, na ndiyo madhehebu ya Ahmad ibn Hanbal, wakhtarahu Ibn Taymiyyah, na pia amechagua kauli hii mwanachuoni Ibn Taymiyyah. Nenda kwenye kitabu Raudhatu Talibina Linawawi, kitabu nambari 1 ukurasa 285, wa fil Ummi lishafi'i, kitabu nambari 1 ukurasa 111, wa fil Mughni libni Qudamati, kitabu nambari 1 ukurasa 427, wa fi Majmu'i al-Fatawa libni Taymiyyah, kitabu nambari 28 ukurasa ni wa 389. Al-adillatu, tuangalie dalili. Awalan min as-sunnati, dalili ya kwanza kabisa ni kutokamana na hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, umumu qawlihi sallallahu alayhi wasallam, ni kukusanya na kuenea hukumu ya neno la Mtume Muhammad, rehma na amani zimshukie yeye, pindi aliposema swalatul jamaati, swala ya jamaa, swala ya pamoja na imamu, tafdhulu swalata alfadhi, inakuwa ni bora kuliko swala ya mtu mmoja, bi 25 darajatan, kwa daraja 25. Yani ukiamua kuswali peke yako Ina maana wapata daraja hiyo moja peke yake. Lakini ukiamua kuswali kwa jamaa nyuma ya imamu, maana yake itakuwa swala yako ina daraja 25 amama Allah. Lakini riwaya ya hadithi Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema salatul jamaati khairun min salati alfadhi bi 27 darajatan. Swala ya jamaa ni bora kuliko swala ya mtu anayeswali peke yake kwa daraja 20 na ngapi? 27. Tumeelewana vyema? Kwa hiyo ukiangalia katika hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, kama kuna ubora wa watu kuswali kwa jamaa ya kupata daraja 27 au daraja 25, ni bora wale waliokuwa uchi waswali kwa jamaa, lakini imamu wao atasimama katikati ya swafu yao. Hadithi hii kaipokea Imamu al-Bukhari kwa nambari 645, Muslim kaipokea kwa nambari 650. Wajhu dalalati, tuangalie mwongozo wa dalili. Anna lafdha aljamaati, hakika ya hili tamko aljamaati, la pamoja au kuswali pamoja, amun yadkhulu fihi kullu jamaati, limekusanya, limeenea kila sehemu, linaingia kila swala ya jamaa itakayoswaliwa, iwe itaswaliwa swala hiyo ya jamaa na wanaume, iwe itaswaliwa swala hiyo ya jamaa na wanawake, lakini imekusanya hadithi hii, daraja zitakuwa ni zile zile. Wa minha jamaatul urati, na miongoni mwa hizo jamaa pia wanaingia wale wanaoswali kwa jamaa wakiwa wapo uchi. Kwa hiyo wale ambao wapo uchi pia wakiamua kuswali kwa jamaa, ina maana watapata daraja 27 au daraja 25. Sasa je, kuswali mmoja mmoja na kuswali kwa pamoja bora nini? Ni kuswali kwa jamaa. Nenda kwenye kitabu Al-Awsat Ibn al-Mundhir, kitabu nambari 5, ukurasa ni wa 66. Thania ni mwongozo wa pili kwenye swala hii. Anna al-urata, hakika wale ambao wapo uchi, yumkinuhumul jamaatu min ghairi dararin, wanao uwezo wa kuswali swala ya jamaa na kusiwe na madhara ya aina yoyote. Falazimatuhum kalmustatirina, ikawalazimu wao kuswali kwa jamaa ni kama mfano wa watu waliovaa mavazi. Nenda kwenye kitabu Al-Mughni Ibn Qudama, kitabu nambari 1, ukurasa 428. Thalithan, mwongozo wa tatu, anna qiyama al-imami wasfahum, hakika ya lile jambo la yule imamu kusimama katikati yao, astaru, jambo hili lina stara zaidi. Sio kama mnielewa? Jambo hili lina stara zaidi min an yataqaddama alaihim, kuliko yule imamu awatangulie wale anaowaswalisha. Leo jalia hapa sote tupo uchi, Allah atuhifadhi inshallah. Ndio tumevamiwa sehemu tukapokonywa mavazi, imefika swala ya jamaa tunahitaji kuswali, sawa? Sasa yule imamu, hebu angalia, kusimama mbele ikiwa anaswalisha na kusimama katikati ya swafu ya watu wote ikiwa anaswalisha, bora ni ipi? Kusimama katikati. Anaposimama pale katikati, maana yake yeye pamoja na wale wengine hawaonani sehemu zao zile za siri. Lakini yule imamu akija akisimama hapa mbele, kila kitu kiko wazi, si ndio? Amerukuu bismillah, amesujudu bismillah. Kuna wengine wana maradhul qalbi, akishaona kule kuko wazi, mtihani, swala imekufa shekhe. Sasa ndiyo maana unatakiwa uswalishe ukiwa katikati wale wenzako ambao wapo uchi pamoja na wewe. Lengo ni nini? Ni wewe mwenyewe pamoja na wale wengine kuwe kuna stara juu ya swala yenu ambayo mnafanya nini?
Na swali. Nenda kwenye kitabu Kishafu al-Qina'i lilbahuti, kitabu nambari 1, ukurasa ni wa 273. Almas'alatu thania, tunakwenda kwenye masala ya pili. Qiyamu al-urati fi salati al-jamaati, kule kusimama au kuswali kwa kusimama kwa waliokuwa uchi katika swala ya jamaa. Al-uratu idha sallau jama'atan, wale waliokuwa uchi wakiswali kwa jamaa, yusalluna qiyaman, sheria inawataka wasimame katika kuswali kwao. Mumenielewa vizuri? Wale wanaoswali wakiwa wapo uchi, sheria imewabana, wanatakiwa waitekeleze ibada ya swala ya jamaa qiyaman, wakiwa wamesimama kama sisi tunavyoswali kawaida. Wa huwa madhhabu almalikiyati wa shafi'iyya, ni madhehebu ya Imamu Malik na Imamu Shafi'i. Wa riwayatun an Ahmad, na riwaya kutoka kwa Imamu Ahmad. Nenda kwenye kitabu Al-Kafi ibn Abdul Barri, kitabu nambari 1, ukurasa 239. Nenda kwenye kitabu Al-Majmu'u lin-Nawawi, kitabu nambari 3, ukurasa 182. Nenda kwenye kitabu Al-Mughni ibn Qudama, kitabu nambari 1, ukurasa 428. Wadhalika lilati, na hilo la waliokuwa uchi kuswali hali ya kuwa wamesimama ni kwa sababu ya hizi zinazofuata. Awalan, sababu ya kwanza, linususi dalati ala wujubi rukui wassujudi, ni kwa sababu ya dalili ambazo zilizothibiti kwenye Qur'ani na hadithi za Mtume sallallahu alayhi wasallama ambazo zimetupa muongozo kwamba ni lazima uwe utaswali kusimama na kurukuu na kusujudu. Zote hizi ni nguzo ya jamaa, tutakuja kuona insha Allah. Nenda kwenye kitabu Adh-Dhakhiratu lilQarafi, kitabu nambari 2, ukurasa ni wa 107. Thania ni mwongozo wa pili, anna alqiyama warukua wasujuda arkanun muttafaqun alaiha. Kwa sababu ya hili jambo la kusimama kwenye swala ikiwa unaswali, na hili jambo la kurukuu katika ibada ya swala, na hili jambo la kusujudu katika ibada ya swala, hizi ni nguzo za swala ambazo maulama wamekubaliana na kuwafikiana juu yake. Wasutratu, na hili jambo la kuvaa mavazi, shartun mukhtalafun fihi, ni sharti ambalo maulama wamekhtalifiana ndani yake. Tuelewane hapo. Jambo la kusimama ikiwa unaswali, jambo la kurukuu ikiwa unaswali, jambo la kusujudu ikiwa unaswali, hizi ni nguzo maulama wameafikiana, wamekubaliana juu ya nguzo hizi. Tumeelewana vizuri? Lakini hili jambo la kuswali ikiwa umevaa mavazi, shartun mukhtalafun fihi, ni sharti ambalo maulama wamekhtalifiana ndani yake. Wal arkanu muqaddamatun ala shuruti, na hizi nguzo ndio zinatangulizwa mwanzo kuliko hizi sharti za swala. Nguzo kwenye swala ndizo zinatangulizwa kwanza kuliko jambo la kufanya jambo la sharti. Wal majma'u alayhi, na jambo ambalo maulama wamekubaliana juu yake, muqaddamu, linatangulizwa ala almukhtalafi, juu ya jambo ambalo maulama wamekhtalifiana. Ikiwa kuna kauli maulama wamekubaliana juu yake, alafu kuna kauli ambayo maulama wamekhtalifiana juu yake, inatangulia hukumu ya maulama waliokubaliana, kisha ndo inakuja nyuma hukumu ya maulama waliohtalifiana. Sijui tumeelewana vizuri? Kwa hiyo anasema walmajma'u alayhi, na jambo ambalo maulama wamekubaliana ndani yake, muqaddamun, ndilo linalotangulizwa ala almukhtalafi fihi, juu ya lile jambo ambalo maulama wamekhtalifiana ndani yake. Leo tuchukue mfano tu wa sisi kibinadamu hapa. Mathalan, kwenye family kumetokea jambo, Na jambo lile linahitaji rai za wana familia, ikabidi familia ile yote iitwe pale. Tujalie ni baba na mama na watoto wao 10, sawa? Ni baba na mama na watoto wao 10. Kuna jambo pale ambalo kila mmoja anatakiwa rai yake, yanatakiwa mawazo yake. Watu 10 wakakubaliana juu ya rai hii moja, lakini watu wawili wakasema sisi hatukubaliani na nyinyi juu ya rai yenu. Je, kisheria inachukuliwa rai ya watu gani? Ya wale waliokuwa wengi. Ndio huwa tunasema wengi wape. Kwa hiyo hata nyinyi wawili mkisema sisi hatukubali, mumeshindwa na wingi wa hawa ndugu zenu ambao ni 10. Kwa maana hiyo jambo ambalo wale ndugu wamekubaliana kwa wingi ndilo litachukuliwa, lile ambalo ni wawili wachache wamekubaliana litakuwa ni pembeni, litawekwa pembeni. Alo, mwanielewa Kiswahili mpaka hapo eh? Kwa hiyo nguzo ndio inatangulizwa, jambo la sharti linakuja nyuma yake. Nenda kwenye kitabu Adh-Dhakhiratu lilQarafi, kitabu nambari 2 ukurasa 107. Thalithan, tunakwenda mwongozo wa tatu. Li'annahu la yujzi'u ahadan, kwa sababu haitoswihi kwa mtu yoyote an yusalli jalisan, atakapoamua kuswali hali ya kuwa ameketi, wa huwa yakdiru ala alqiyami, wakati ana uwezo wa kuswali kusimama. Wewe unao uwezo wa kuswali kusimama, nguvu unazo, lakini leo ukajisikia tu ukasema ya kwamba leo naswali hali ya kuwa nimefanya nini? Nimekaa. Hiyo swala ya faradhi, swala yako ya faradhi hiyo uloiswali hali ya kuwa umekaa wakati una uwezo wa kusimama, haikubaliki amama Allah. Kwa nini? Umevunja nguzo ambayo ni nini? Alqiyamu lilqadiri, ni kusimama kwa yule mwenye uwezo wa kusimama. Nenda kwenye kitabu Al-Kafi libni Abdul Barri, kitabu nambari 1 ukurasa 239. Tumemaliza mizunguko yote ya shurut ambazo kwamba tumeziangalia. Leo insha Allahu Taala ndiyo tunaanza darasa rasmi ya swala, ile swala ambayo tunaanza kuanzia takbiratul ihrami, ile takbira ya kuingia kwenye swala mpaka kutoa salamu. Sasa hapa ndo tunaanza kuswali. Watu wengi tunaswali lakini hatujui ibada ya swala ni jinsi gani Mtume alivyo swali. Sifatu salati, sifa ya sala. Alfaslu la awwal, tunaanza klasi ya kwanza au darasa la kwanza. Darasa la kwanza, aniyatu, ni nia. Yule ambaye anatakiwa kuswali kwanza, kabla hajaingia kwenye swala, anatakiwa awe ametia nia ya kuitekeleza hiyo ibada ya nini? Ya swala. La tasihu salatu illa binniyati, haiwezi kukubalika swala ya Muislamu yoyote ambaye anaswali ikiwa hajaweka nia ya kuitekeleza hiyo ibada ya swala. Nenda kwenye kitabu Rawdatu Talibina Linawawi, kitabu nambari 1 ukurasa 223. Nenda pia kwenye Kishafu Lkinai, kitabu nambari 1 ukurasa ni 313. Al-adillatu, tuangalie dalili. Awalan min alkitab, kwanza ni kutokamana na maneno ya Allah. Qauluhu jalla wa ala, ni neno la Mwenyezi Mungu lilotukuka. Wama umiru, na hawakuamrishwa wanadamu, illa liyabudu llaha, isipokuwa wameamrishwa wanadamu hao wamuabudu Mwenyezi Mungu. Mukhlisina lahu dina, wakimtakasia Mwenyezi Mungu kwenye kumwabudu, kwenye dini yake. Ile ibada ambayo unayoifanya, ambayo ipo katika dini, ambayo imeamrishwa na Allah na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, wakati unataka kuifanya ile ibada lazima uwe umetia nia, na nia yako inatakiwa iwe safi. Alo, mwanielewa vizuri? Lakini hapa ile nia ya kuitekeleza ile ibada Yatakiwa iwe safi amama Allah, mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu. Nenda kwenye Suratul Bayyina nambari 5 utaipata aya hiyo insha Allah. Wajhu dalala, tuangalie mwongozo wa dalili. Anna al-ikhlasa amalul qalbi, hakika ya kutakasa na kusafisha kitu, hiyo ni kazi ya moyo. Alo, mnielewa vizuri eh? Hiyo ni kazi ya nini? Ya moyo. Ikhlas mahala pake ni wapi? Mahaluha fil qalbi. Tumeelewana vizuri? Kwa hiyo anasema anna al-ikhlasa, hakika lile jambo la kutakasa na kuisafisha ibada yako, amalul qalbi, hilo ni jambo la moyoni. Wa huwa mahdhu niyati, nayo ni ile nia ambayo ni safi, haina makando kando ndani yake, haina matatizo. Alo, tumeelewana hapo? Sasa ikiwa ikhlas, ikiwa nia mahala pake ni moyoni, wale ambao wanasimama kwenye swala wakaanza kunuia kwa sauti, na waitu usalli fardha salati dhuhri arba'a rakaati ma'muman lillahi ta'ala, Allahu akbar, wametoa wapi hayo masala? Wewe ikiwa umetoka nyumbani kumeadhiniwa salatu dhuhur, Allahu akbar, Allahu akbar, watoka nyumbani waja zako mpaka umefika Kulateni pale, lengo lako watawadha pale, bado wewe katika moyo wako hakuna nia ya kwamba hiyo swala ambayo naenda kuiswali ambayo adhana yake imeadhiniwa kwa sasa ni swalatu dhuhuri, haipo tu, haipo hiyo nia, mpaka unakuja unatupigia kelele hapa kwenye swafu. Tena mwingine mtu kachelewa kabisa, shekhe, swala huku yaendelea, imamu yaqra'u alquran, yeye anakuja na waitu usalli fardha salati dhuhri arba'a rakati lillahi ta'ala, Allahu akbar. Mbona usitaje na ile siku unayoswali hiyo swala? Mbona usitaje na time unayoswali hiyo swala? Mbona usitaje na msikiti unaoswali hiyo swala? Wewe wasema tuna waitu na nuia kuswali swala ya dhuhuri rakaa 4 nyuma ya imamu, Allahu akbar. Mbona usiseme rakaa 4 siku ya Jumatatu au siku ya Jumanne saa 7:05 msikiti wa An-Nur hapa Lungalunga? Mbona usiyaseme yote haya? Jamaa, tuachane na haya mambo. Wengi wana zile kasumba. Haya ni mambo yapo katika vitabu vya fiki, Al-Mabadi ul-Fiqhiyya ya jamaa. Ukienda pale unasomeshwa, unaona pale swala ya dhuhuri wanuia hivi, usalli, sijui kama tuelewana vizuri. Yale pale wafundishwa tu ile nia kwenye moyo inaingiaje, lakini haukuambiwa ya kwamba uitamke ile nia. Na hii ndo inapelekea mtu kila siku kunuia kwa sauti wakati anataka kufunga siku ya Ramadhani. Ama hatujaona misikiti mingine baada salati al-isha, kabla ya tarawih, watu wakishaanza zile nyiradi zao zile, si huwa salamu alaikum wa rahmatullah, salamu alaikum wa rahmatullah, alafu kuna zile nyiradi zaanza. Nyiradi gani? Ashhadu an la ilaha illa Allah, nastaghfirullah, nasaluka aljannata wa na'udhu bika minan nar, Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna ya karim al-afw ya tawwab tub alaina. Wengine wanafurahi, sio? Acheni hayo mambo shekhe. Sasa baada ya huo uradi hapo, alafu ndio inakuja imamu anafanya nini? Anawatamkishania nawaitu sauma ghadi anada min yawm faradhu shahri Ramadan hadhihi sana lillahi ta'ala walhamdulillahi rabbil alamin. Ama sivyo? Kuna mzee mmoja alinipa story huenda ikawa mzee anaijua hiyo story. Wakati alikuwa anatoa darasa ya kuhusiana na upande wa mambo ya nia haya, Wakati nazungumza ile suala kwamba nia mahaluha fil qalbi, mahala pake ni moyoni, akaniambia shekhe, si tulikuwa twapata shida sana imamu akisafiri. Imamu akisafiri hakuna mtu wa kututamkisha nia. Tulikaa karibu wiki nzima hatujafunga Ramadhani, hakuna mtu wa kututilisha nia. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Ndugu yangu, unapouona mwezi tu ushaandama, Allahumma ahillahu alaina bil amni wal iman, moja kwa moja wewe ushatia nia moyoni mwako ya kwamba mwezi mzima utafanya nini? Utafunga. Ikiwa imetokea masala ya maradhi, hayo ni mengine yako nje ya uwezo wako, lakini wewe kila siku tunawaitu sauma ghadin, acheni habari kama hizo. Kwa hiyo kwenye swala vile vile haijapokewa kwa Mtume ya kwamba kwenye swala kabla hajawaswalisha masahaba anasema nawaitu usalli fardha salati al-asri. Hakuna masala hayo. Nia mahaluha fil qalbi, nia mahala pake ni moyoni. Nenda kwenye kitabu Kishafu al-Kinai lilbahuti, kitabu nambari 1 ukurasa 313. Nenda kwenye kitabu Al-Hawi al-Kabiri lilmawardi, kitabu nambari 2 ukurasa ni wa 91. Thaniyan min as-sunna, tuangalie dalili ya pili ni kutokamana na muongozo wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Qauluhu sallallahu alayhi wasallam, neno lake Mtume rehma na amani zimshukie yeye, amesema innamal a'malu binniyat, hakika si vinginevyo amali yoyote ya mwanadamu anayoifanya inakwenda kwa nini? Kwa nia. Amali yoyote utakayoifanya inakwenda kwa nia. Wa innama likulli mri'in ma nawa, na hakika kila ya mwanadamu atakwenda kupata malipo kulingana na alivyonuia. Maneno haya Mtume sallallahu alayhi wasallam aliyasema wakati wanagura wanahama kutoka Maka kwenda Madina. Ilipokuja amri ya kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam anatakiwa ahame pamoja na maswahaba zake kwenda wapi? Madina. Baada ya kuwa mateso yamezidi, watu wanauawa, ondokeni. Sasa hapa Mtume sallallahu alaihi wasallam akayasema hayo maneno. Kwa sababu gani? Mtume alijua kuna wengine alikuwa wanahama kwa sababu kuna mwanamke alikuwa amuoe, familia yake inahama pamoja na huyo binti. Sasa na yeye kuhama kwake kwenda kule Madina, anahama kwa sababu ya kumfanya binti amuoe, asije akapata mtu mwingine akaolewa kule. Alo, mwanielewa? Kama wewe sasa mfano leo hauswali, hujui msikiti, ukataka kuoa kwenye familia ambayo mashallah dini imejaa pale, wenzako wakakushauri, oya, hey, yule binti ambaye unataka kumuoa kwao khamsu salawat, kama wataka kukubalika kwao, ndugu yangu, anza kuswali na mapema. Sasa mtu huyu anaanza kuswali khamsu salawat, hatoki msikitini, Allahu akbar. Tena anajitahidi anaswali na yule babake binti karibu, ili aone kwamba fulani mashallah siku hizi ni khamsu salawat. Baada ya kupita mwezi miezi miwili pale, jamaa ndo anatuma watu waende wakafanye nini? Wakagonge mlango kule, bwana, tumekuja hapa mashallah, kijana wetu amemwona binti yenu fulana, anahitaji kumuoa inshallah. Kijana wenu ni nani? Ah, si fulani. Oh, mashallah mashallah, siku hizi safu ya mbele mashallah imepita shekhe. Kumbe ni chambo tu, ni sawasawa na kuku unataka kumchinja wamrushia mahindi. Baada ya kuwa jamaa ashakubaliwa, ashaoa, swala itakuwa wiki moja tu. After one week tayari anaanza kudelay delay pale. We mume wangu vipi, mbona sikuelewi siku hizi? Ah, acha zako bana. Kisha inakuja mpaka anarudi kwenye laini yake, kuadhiniwa maskani. Lengo la kuwa msikitini lilikuwa ni nini? Ni kumpata yule demu, kama mnavyosema, wa innama likulli mri'in ma nawa, na hakika si vinginevyo, kila mmoja atapata kulingana na kile alichokitilia nini nia. Sasa swali langu liko hapa, ile swala ambayo alikuwa ukiswali Kweli itakuwa inakubalika amama Allah? Kwa sababu unamswalia mtu, humswalii Allah. Halo, tuelewana vizuri lakini hapo. Kwa hiyo tuwe makini hapo. Mtihani mzito sio? Rawahu al-Bukhari, hadithi imepokewa na Imamu al-Bukhari kwa nambari 1, Muslim kaipokea kwa nambari 1907. Wajhu dalala, tuangalie mwongozo wa dalili katika hadithi. Anna kalimata innama, hakika ya hili neno ambalo limekuja kwenye hadithi innama, Kiswahili tuna tafsiri hakika, si vinginevyo. Ni vipi? Ni hivi ninavyosema ndiyo sawa, ukienda kinyume na ninachosema sio sawa. Hakika ya neno hili innama, anasema tuthbitu shay'a, ni neno ambalo linathibitisha kitu, watanfi ma adahu, na linakanusha kinyume cha hicho kitu. Alo, tumeelewana eh? Tuwe makini. Fadallat ala anna alibadata, hii ikatupa muongozo na dalili ya hakika ya ibada, idha sahibataha niyatu sahhat, ikiwa itaambatana na ile nia, swala ya yule mtu itafanya nini? Itakubalika. Wa idha lam tashabaha lam tasiha, ikiwa swala ndani yake haiko pamoja na nia, haiwezi kukubalika amama Allah. Kwa hiyo tunaona hapa ile swala ambayo unatakiwa kuitekeleza, sharti la kwanza lazima nia katika moyo wako. Nenda kwenye kitabu Umdatul Qari Sharhi Sahihi al-Bukhari, kitabu nambari 1, ukurasa ni wa 78. Min al-ijma. Tuangalie thalithan, dalili ya tatu kutokamana na makubaliano ya maulama. Qala Ibn Qudama, amesema mwanachuoni Ibn Qudama, wala na'lamu khilafan baina al-ummati ay baina al-ulamai al-muslimin, wala hatujapata na wala hatujui ikhtilafu yoyote baina ya maulama wa Kiislamu fi wujubi niyati lisalati, katika kuwajibika kwa nia kwenye ibada ya sala, wa anna salata la tanakidu illa biha, na kwamba swala haiwezi kukubalika isipokuwa lazima mtu atie nia, ndiyo swala itakubalika. Hata hiyo swaumu yako ikiwa hauna nia ya kufunga swaumu yako yakubalika? Haikubaliki. Na ndiyo maana nia ya saumu ya faradhi inatakiwa kabla haijafika salati asubuhi. Ikiwa imefika salati alfajiri unaswali na haukuwa nia moyoni mwako ya kufunga mwezi wa Ramadhani, ina maana hiyo saumu haipo, kwa sababu pia nia ni nguzo katika ibada ya nini? Ya kufunga. Ndio maana Mtume akasema, man lam yubayit siyama qabla alfajri fala siyama lahu, yule ambaye hatoilaza nia yake ya kufunga mwezi wa Ramadhani kabla ya alfajiri, fala siyama lahu, huyo mtu hana ibada ya kufunga. Na vile vile ikiwa wewe binafsi hauna nia ya kuswali ukaingia tu kwenye swala, ina maana swala yako itakubalika? Haikubaliki. Ndiyo sharti la kwanza, lazima kuwe na nini? Kuwe na nia. Nenda kwenye kitabu Al-Mughni Ibn Qudama, kitabu nambari 1, ukurasa ni wa 336. Ikhwata al-iman, ningependa tukomee hapa insha Allahu taala kwa siku ya leo. Kesho insha Allahu taala tutakuja kuangalia al-faslu thani, klasi yetu ambayo ni nambari 2, baada ya kutoka kwenye nia. Je, nambari 2 darasa letu litakuwa linatufundisha nini insha Allah? Kwa hiyo mpaka hapa ningependa kutoa fursa ya maswali, wale ambao watakuwa wana maswali insha Allahu taala wanaweza kuuliza.